Yo, what's up, what's up my good people? I go by the name Beka Smasher kama kawaida, na leo tunataka tuongelee story ambazo zimekuwa zikitrend all over the week in Kenya, Tanzania, Uganda, East Africa and Africa kwa ujumla. At number one, yo, Wakenya mama hakuna huruma bana, eh? Yaani mama kuaibisha marafiki zenu pale pale nje, mama kuwadhalilisha Watanzania. So kitu yenye iko ni kwamba Wakenya wameamua kununua tickets zote za game ya Tanzania versus Morocco ambayo itakuwa inachezwa pale Tanzania. Yo, but kitu yenye imenishangaza, why are the tickets so cheap bana, eh? Wanchwani wanchwani hata kama so Wakenya by the way tunaweza lipizwa huku mbele. So umeamua kwamba Tanzania itolewe na Morocco as early as possible. Siombi tupatane na Tanzania finali, maana tukipatana nao itakuwa vita after vita. Mbaya mbaya by the way.
I congratulate all Kenyans who have bought the Tanzanian tickets.
So tukisonga mbele, kuna huyu jamaa anarudi bana. Hey, na Wakenya mmemngoja vibaya. Gachagua. Mbwembwe za nani zinasema kwamba more than 20,000 Kenyan people wamekesha pale airport wakimngoja Gachagua. Huyu jamaa alikuwa ameenda majuu kwa tour yake na saa hii is back. He is back bana, eh. So ametuletea nini? Kwa sababu wengine wanasema oh, he'll be arrested at the airport. Kila mtu amekuja na story yake, but the man is said to be back in Kenya as soon as possible. So tuangalie huyu jamaa atakuwa ameleta kitu gani. So 20,000 Kenyan people, eh? Enyewe mnapenda Gachagua huku nje. Forex traders watu wa sim 2.
Achana na mimi, kuachana na mimi, kuachana mimi. Baba yako, baba yako sasa atumeishiwa content, umeishiwa content, nashangaa.
Kwani kunaendaje bana? After Flaqo ameraise ile issue ya forex traders na kina Kenyan Prince wameamua kumhit back, wakaamua kumvamia, wakaongelea story mingi sana. I don't think kama anaitwa nani huyu Flaqo alimention mtu yoyote concerning story za traders, but kina Kenyan Prince, kina Sammy Boy wameamua kuhit back kwa Flaqo.
Why should a comedian who doesn't understand anything to do with trading, mtu amejidunga steroids, amefura, anakaa chura na amemea haga, labda yeye anakulonga sim, claim ni comedian, come out here and start saying that sim ndio mnaita forex? Si hiyo yenye umenionyesha mbona imenona kama si ati inaenda kugongwa. Hebu look at me.
So juzi Sammy Boy, ule jamaa mwenye ako na Audi ya red, aliamua kuchokoza wasee kwa club fulani hivyo. Usikia alivamiwa, amekuwa hospitalized sahii, gari yake pia ilivunjwa kioo. Yo, what's up? Hii kusikuwe na beef. Kama wewe una make it in industry, tengeneza pesa yako polepole, haina haja uhit back. Kama mtu amesema ni sim 2 na unajua kabisa si sim 2, mbona umwataka unajua kabisa si sim 2 ama ni sim 2 kweli? Hiyo naionea 18 bana. Hey, wanaume na mna set standards huku nje msee. Hmm? Kuna msee fulani amekuwa akienda viral, aligift demu wake 500,000 kwa ile bouquet ile ya maua ile. Hey, let's watch this video. Huyu jamaa aliamua kumsurprise demu wake na 500,000 Kenyan shillings in form of bouquet ya maua, na hii pesa ilikuja na pick up bana. Hey, standards za Wakenya ziko very high, very very high. Sijui kama nitafika huko, but let's pray tutafika huko. The next thing ni kuwa kuna kitu nimeapa sitaifanya tena. There is this girl mwenye alikuwa anatembea kwa streets akifinya finya simu yake, all of a sudden mguu wake ukaingia kwa sewage. Hey, ilikuwa ngori kutoka bana, eh? Sasa unafinyaje simu ukiwa unatembea? Alafu cha kushangaza ni kuwa mguu uliingia but ulikataa kutoka mpaka ikabidi amesaidiwa na wapita njia bana. Hey, how is that even possible? Lakini mi nimejifunza kitu moja, sitawahi kutembea nikiwa nafinya simu, sitawahi. Hiyo ndio kitu yenye nimesema. So kindly we kama kuna kitu muhimu unafaa kuongelea, ongelea before utoke destination yenye unataka kutoka. Usishike simu kwa barabara, unaweza kugongwa ama story ingine ikatokelezea kama venye ilitokelezea kwa huyo msichana.
Yo, tusonge mbele. Bahati, Diana, Alicia Kanini na Mr. President bana.
Bwana, na wenye muko na deni za Harambee Stars musidhani tumesahau. Alicia, kwa nini? Make sure that Ryan Ogam anapatiwa double the person because of what he did yesterday. Bahati, tafadhali, pesa chopi. Mr. President, hiyo pesa itumie kila mtu individually, kila mpaka watutumie confirmed you have received. Or else kama huwezi kutuma pia you can tell us, we can do the necessary. The streets are still open for us to go there and tell you why you need to send that money. Iwinjo maber.
Hatujajua kama nani alideliver, but ya Bahati bado haijafika. Eh? Wachezaji wanaanza kulalamika, wanasema kwamba Bahati hajatuma ile 1 million yenye alipromise. So Bahati bana, tuma pesa wenyewe. Pesa wenyewe inafaa kufika as soon as possible. Usikae hapo ulipromise ama utafute kiki na story ya pesa bana. Watu wengine huku nje tukisikia pesa, pesa ni muhimu sana. So Bahati ametokelezea akajitetea, anasema I'm out of town, sijui nini. Bahati ni siku hizi anakuanga na mauongo mingi. Last time alituchocha akasema atanyoa dread, along last kunyoa dread. Sasa amesema atatoa 1 million na hajatoa 1 million. Alafu Alicia Kanini bana, deliver your stuff. Ulipromise watu, kuna wengine wako kutu msee. Wengine wako kutu wanadai hiyo stuff. Hakikisha unapeleka hiyo stuff as early as possible. Alafu taarifa za chini ya maji zinasemaje? Eti some players wa Harambee Stars wamepigia Alicia Kanini wakidai hiyo kitu. Yo bro, for real, for real, Alicia Kanini. Anyway, kila mtu ako na story yake behind the cameras. But Bahati and Diana, kindly deliver your 1 million kutoa hiyo story. Unajua Wakenya nao wanaweza kumthreaten vibaya sana. Bahati recently umepitia madrama, amepitia madrama sana tukiona akifukuzwa kwa streets. So usitake kuendeleza hiyo ngori bana. Wewe mtoto wa mama bana, fanya mambo. Mr. President, toa kitu mzee.
Hata Bahati alipromise na hatujui kama ama ameleta. Labda kama ameleta time tumekuja.
Alikuwa amepromise nini?
1 million.
Bahati.
Bahati.
All the players.
Sijui ni kama 1 million tutagawana, but sijui kama amepatiana.
No, ilikuwa the whole team.
So for us kitu tumepata ni ya the president.
So tukimaliza story yetu ya leo, yo, kuna huyu dem mwenye alikataa kuongea na Obinna wanunuani bana. Hey! So Obinna has just introduced his show ya kwamba in case you want, you're a man ama you are any person mwenye unataka kuoffer apology to your partner, maybe your wife or a husband, unamtuma Obinna, anapeleka maua, alafu anakuombea msamaha on your behalf. So guess what? Kuna this day yenye Obinna alienda ku apologize on behalf of a man. Hey, kufika huko bana, Obinna akakataliwa bana, akatolewa na maua yake, mwanamke akakataa bana.
What are you trying to do, Obinna? Unajaribu kufanya nini? Unajaribu kufanya nini? Ambia huyo Peter maua zake kama zinapikangwa mnakula ugali mnaweza zikula, excuse. Na wewe peleka kelele zako na huko. Unasikia?
Kucheza hiyo kitu. Acha kucheza hiyo kitu. Ih. Eh? Peter ametupea handball.
Hey, kwani wanaume hamnanga courage? Approach your jamaa, si lazima utumie third party kwenda kwa apologize. Wana sasa Obinna alikuwa harassed, wewe hata hakuna kitu yenye sasa ulisaidika hapo. Watu tumejua kwamba wewe ndio ulienda kuomba msamaha. See, don't do that bana. If you're a man, have ile courage. Jibebe, enda uombe msamaha wewe mwenyewe. Hakuna haja utumie third party. So wazee, that's what been trending in this week. Tupatane next week bana, tuangalie ni kitu gani ambayo itakuwa imetrend tena in that week. I go by the name Beka Smasher, na kama you are new in this channel, make sure you subscribe, like and comment. Don't forget to share with your friend. I'm out bana.